Biblia inatuambia kwamba Yesu alilala katikati ya dhoruba.
Yes. Mhm.
Wakati nasoma hiyo habari nikagundua kwamba kumbe it is possible kufind rest katikati ya dhoruba.
Mm. Mm. Mhm. Wow. That is beautiful.
It is possible. Na tunaweza tukasema kwamba kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa 100% mwanadamu.
Mhm. Mwanadamu. Yes.
Kwa kumbe ni it is possible mwanadamu kufind rest in the midst of storm.
Mhm. Rest of the storm. Yeah.
Kama ambavyo Yesu alipata kulala katikati ya dhoruba.
Mm. Mhm. Yeah, dhoruba.
Unaona? Kwa wanafunzi nadhani kuna kitu walikuwa hawajakielewa.
Hawajakielewa, yeah.
Na ndio maana katikati ya dhoruba wakaanza ile kwamba Bwana mkubwa, vipi ni vyema kwako kuona tumelala. Mimi nasemaga ningekuwa mimi na mimi ningelala.
Mm. Nani actually.
Yes, kwa sababu niko na Yesu kwenye chombo.
Mm.
Yeye ndo ametupa hakikisho kwamba tuvuke ng'ambo.
Mhm.
Ina maana kama amenipa hakikisho la kuvuka ng'ambo, ni lazima ng'ambo nitaiona, ni lazima ng'ambo nitavuka.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo kama amenipa hakikisho la kuvuka ng'ambo na katikati ya safari kukatokea na dhoruba, alafu yeye aliyetupa hakikisho la kuvuka ng'ambo amelala, na mimi ningelala.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah. So nadhani hiko ni kitu ambacho watu wengi hatukifahamu kwamba it is possible kupata pumziko katikati ya dhoruba kali.
Mm. Mm. Kabisa, kabisa.
Yeah.
Yeah, very possible. Maandiko yanatuambia ukisoma kwenye ile kitabu cha ya Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7, si ndio? Moja ya favorite verses ambazo watu wengi sana tunazifahamu, si ndio?
Yeah.
Anasema ya kwamba msisumbuke, si ndio, katika jambo lolote isipokuwa katika kila jambo kwa kuomba na kushukuru, si ndio?
Yeah. Lolote. Nakushukuru.
Haja zenu na zijulikane. Anasema na amani ipitayo fahamu zote, si ndio? Ambayo ni amani ya Kristo itawahifadhi, si ndio?
Yeah.
Itahifadhi mioyo yenu, si ndio?
Mioyo yenu.
Katika kuungana na Kristo, si ndio?
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo kama nilivyotangulia kusema kwamba watu wanakuwa hawana utulivu ni kukosa uhakika wa neno la Mungu kuhusiana na hali ambayo wanaipitia. Katika kila hali ambayo tunazipitia katika maisha ya imani, Mungu ameprovide neno ambalo linaweza kutusustain kufika huko. Mimi huwa nasemaga kwamba watu wengi sio rahisi kuomba kipindi ambacho kuna changamoto.
Yeah.
Na ndio maana maombi tunaya accumulate. Maombi ni kitu ambacho when you pray unakusanya nguvu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo anasema kwamba yule malaika akatoa kitasa, si ndiye?
Yeah.
Ambacho kilikuwa na uvumba ambao ni maombi ya watakatifu.
Watakatifu.
Kwa hiyo the more we pray katika kipindi cha kawaida ambacho hatuna majanga, hatuna changamoto, the more we pray tunajiwekea akiba ya utendaji wa kimungu katika kipindi ambacho hatuwezi kuomba, kwa sababu kiukweli ziko nyakati ambazo ni ngumu kuomba.
Yeah.
Nafikiri Sharon umewahi kukutana nazo.
Yeah. Yeah, sana, sana, sana.
Yeah, kuna nyakati ambazo ni ngumu kuomba. Lakini hapa Paulo anasemaje? Paulo anasema katika Filipi ya kwamba tusijisumbue katika jambo lolote.
Yeah.
Tusijisumbue katika jambo lolote isipokuwa na kuomba.
Kwa kusali na kuomba. Yeah.
Kwa hiyo dawa pekee ya mtu kuwa na utulivu na kuweza kufind a way ya kutoka katika majaribu, kutoka katika changamoto, kutoka katika dhoruba ni kumkabidhi Yesu hiko ambacho kinakusumbua.
Yeah. Kinakusumbua.
Maana yake ni kuomba.
Yeah.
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 Mm.
Na nadhani another thing ambayo watu wengi lazima tujiulize tunapokuwa katikati ya dhoruba ni kwa nini nipo kwenye hii dhoruba?
Mm. Mm. Kwa nini nipo kwenye dhoruba? Yes.
Ukijua kwa nini upo kwenye hiyo dhoruba, utajua namna ya kuomba na namna ya kureact katikati ya hiyo dhoruba.
Mm. Namna ya kuomba kabisa.
Kuna jambo fulani huwaga ninalisema kwamba unajua kuna tofauti ya mtu ambaye amepokea neno la kuvuka, narudi tena katika ile Marko, amepokea neno la kuvuka na yule ambaye hajapokea neno la kuvuka.
Mhm. Yes. Mhm. Kabisa.
Mimi nasemaga hivi, kila dhoruba ambayo mtu anaipitia ina reason.
Mm. Yes.
Dhoruba ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa wameipitia ilikuwa ili kuwafikisha ng'ambo, sawa?
Ng'ambo.
Na dhoruba walikuwa wameipata ndani ya chombo.
Mhm. Ya chombo.
Kuna vitu hapa. Cha kwanza, neno la Mungu.
Mm.
Roho Mtakatifu anikumbusha kitu.
Yes.
Tunaona Yesu alipozungumza mwanzo tuvuke ng'ambo, hakuzungumza tena.
Mhm. Mhm. Yes.
Na kama wanafunzi wa Yesu wangemwamini Yesu, hasingezungumza mpaka wafike ng'ambo.
Mhm. Kabisa.
Kuna uwezekano Kuna nyakati tunahisi Mungu yupo kimya, ni kwa sababu alishasema.
Sema before.
Kwa kinachoweza kutusustain kuhandle changamoto tunazokutana nazo hapa katikati kuelekea ng'ambo ni lile alilosema.
Wow. Lisema mwanzoni.
Ndio hakikisho, ndio nguvu, ndio linalotupush kuvuka ng'ambo.
Wow, glory to God.
Many times tunakutana na changamoto, Mungu anakaa kimya. Kwa nini anakaa kimya? Kwa sababu ameshasema kwamba kuna ng'ambo.
Mwanzoni kwamba utavuka, kuna ng'ambo.
Kwa hiyo anasemaje kwenye Isaya? Hata ujapopita katika maji mengi, sio ujapokaa. Ina maana maji mengi tunapita, we don't stay there. Sawa.
Wow, umenikumbusha Zaburi 23.
Yeah.
Yeah, nijapopita katika bonde la uvuli, you don't stay there.
We don't stay there. Tunapita. Ina maana there is a reason kwa nini tunapita katika hilo bonde la uvuli wa mauti.
Tunavuka. Yes.
There is a reason kwa nini tunapita katika hayo maji mengi.
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo lazima tuwe makini kabla hatujapita kwenye hilo bonde la uvuli. Kwa nini mtunga Zaburi anapata hakikisho kwamba hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa?
Sitaogopa mabaya.
Kwa nini hataogopa? Ina maana ana kitu kinachompa confidence kwamba nitalazwa katika malisho ya majani mabichi.
Yes. Kabisa.
Nini kinatupa confidence? It is the word of God.
Yes, nimeikumbuka hiyo Isaiah 43.
Yes.
Yeah, mstari wa pili.
Yes.
Nitasoma translation ya Kiingereza inasema, when you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Wow.
Ameongea hapo kauli kwamba I will be with you.
With you.
Ndio ndicho kilichotokea kwa wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa pamoja nao.
Pamoja nao. Lakini waliogopa.
Kumbe sometimes ukimya wa Mungu maana yake unamaanisha nimerelax. Kwa hiyo na wewe unatakiwa kurelax.
Relax. That is very powerful.
So powerful.
Very powerful.
Kwamba hii gharika haitakumeza, haya maji hayatakugarikisha, nipo na wewe.
Kabisa.
Kama nipo na wewe, kuwa na ujasiri wa kujipatia nguvu za kutembea juu ya haya maji kwa sababu hayatakugarikisha. Na ndicho kilichotokea kwa Petro.
Kabisa.
Petro alizama akiwa amechukua hatua na kuamini kwamba katika haya maji ambayo unatembea juu yake hayatanigarikisha.
Yeah.
Sawa. Na hata alipozama kulikuwa na mkono wa Yesu wa kumshika na kumtoa katika yale maji kwa sababu Yesu alikuwa pamoja naye.
Yeah. Wakumshika. Pamoja na kwanza nakutana na Yesu. Yesu anamwambia, yeye anauliza kwamba Bwana, ikiwa wewe ndiye Bwana, niruhusu nivuke nije hapo kwenye maji.
Alikuwa anatafuta neno litakalompa nguvu na hakikisho kwamba hatozama.
Neno ya kuvuka kwamba yeye ndiye Bwana mkubwa,
Na hata kama katikati ya kumwelekea akizama, anajua kwa sababu kuna lile neno atanishika mkono.
atanishika mkono.
Ndiyo ya Yesu haimaanishi hautopita kwenye dhoruba.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Mungu anaweza akakuruhusu. Oh God. Ninapata kitu hapa kwamba ndio ya Mungu ina maelezo mengi sana.
Ina maelezo mengi.
Yaani haiishii kwenye ndio.
Yes.
Lazima tujue kwamba unajua wengi tunataka kwamba kwa sababu Mungu ameniruhusu labda niingie kwenye haya mahusiano, labda niingie kwenye hii ndoa, ama niingie kwenye hii biashara, ama niingie kwenye, ambavyo vyote hivyo tunaviita kama ni vyombo, basi hatutokutana na gharika kwa sababu ameniruhusu niingie.
Yes.
Hapana. Neno la Mungu halizuii gharika, lakini neno la Mungu linatupa kuwa imara ndani ya gharika.
Imara ndani ya gharika.
Yes.
Wow. Yesu hukuona akifanya maombi ya kukemea shetani, lakini alichokuwa anakifanya alikuwa na quote maandiko ambayo lilikuwa ni neno halisi ambayo lilikuwa linakinzana na kile ambacho shetani alikuwa anakileta.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi sana ni kwamba katika nyakati za majaribu shetani anatumia zaidi mind yako kukuattack. Kama hauko vizuri katika neno, basi you are done.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mtaijua kweli, alafu kweli ndiyo ambayo inawaweka huru.
Inaweka huru.
Naweza nikatumia hii lugha kwamba kilichomfanya Yesu awe huru katika yale majaribu ni kwa sababu alikuwa anajua kweli.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo shetani alipokuwa anakuja analeta uongo na kumjaribu kwa kuichanganya, yani kwa kuichanganya ile kweli, alikuwa anayo kweli halisi ndani yake ambayo ndio iliyomfanya avuke kwenye ile wilderness.
Yes. Avuke. Yes, yes.
Unaona? Kwa hiyo I think tunatakiwa kujua kweli. Na ndio maana Biblia ikasema hivi, sawa sisi tunaishi katika huu ulimwengu, lakini lazima tujue kweli kwamba sisi si wa ulimwengu huu.
Sio ulimwengu huu.
Kwa hiyo Tunapopita kwenye changamoto za ulimwengu huu, lazima turudi kujua kwamba ulimwengu wetu unasema nini.
Unasema nini?
Sio ulimwengu huu wetu unasema nini.
Sio ulimwengu huu. Na ndio imani yenyewe.
You see?
Ehe.
Ukijua ulimwengu wako unasema nini, unakuwa na imani ya kuvuka kwenye kile ambacho ulimwengu huu unazungumza.
Ulimwengu unazungumza. Yes.
Ulimwengu huu unazungumza ili ufanikiwe lazima uwe umesoma kiwango fulani cha elimu, si ndio?
Yeah.
Lakini sisi tunarudi ulimwengu wetu sisi unasemaje?
Unasema nini? Yes.
Ulimwengu huu unasema, kwa mfano imetokea umefanyia operation, umeondolewa kizazi, there is no way unaweza kuzaa tena.
Yes.
Lakini lazima turudi kwenye ulimwengu wetu sisi unasemaje?
Wetu. Yeah. Unasemaje?
Sawa.
Yeah.
Ulimwengu huu unasema vitu vingi sana, lakini ili sisi tuwe huru, ili tuwe na imani kamili ndani ya Kristo, lazima tujue ulimwengu wetu unasema nini. Na ulimwengu wetu unatoka katika nini?
Kabisa.
Katika neno la Mungu.
Katika neno la Mungu.
Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani.
Kwa imani.
Pamoja na kwamba vya ulimwengu huu vilikuwa vinaonyesha kwamba hawezi kuwa na mtoto, hawezi kumiliki, lakini ulimwengu wa kiroho ulikuwa unampa umesema kwamba unaweza kuitwa baba wa wengi.
Kabisa.
Na yeye kwa imani akamiliki kile ambacho kilitoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo I think tunatakiwa kujua kweli, lakini tunatakiwa tusijae kusikia kelele nyingi za dunia zikazima kelele za neno la Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa neno la Mungu inabidi liwe nyingi zaidi kuliko maneno ya watu ama mengine ambayo tunasikia. Kwa sababu imani yoyote, kwa sababu Biblia haijasema kama imani ya Mungu, imani yoyote chanzo chake ni kusikia.
Kabisa. Nikusikia.
Yeah.
Yeah. So by faith hatutazami kile ambacho kinaonekana kwa macho ya kawaida, kwa sababu kile kinachoonekana kwa macho ya kawaida hakiwezi kuhakikishwa katika imani.
Yes.
Tunaona katika macho ya kawaida ya kwamba hiki kitu hakiwezekani kabisa.
Yeah.
It is very impossible. Si ndiyo? Lakini katika rohoni, kwenye ulimwengu wetu mwingine ambao ni ulimwengu wa rohoni, tunajua ya kwamba milima inahamishika.
Yeah.
Si ndiyo?
Yeah. Yeah.
Yesu anawaambia mkiwa na imani kama punje ya haradali, unaweza ukauambia mlima huu ng'oka.
Ya haradani.
Actually Yesu hakuwa anazungumza mlima huu wa kawaida.
Kwa baada ya mlima.
Yeah, alikuwa anazungumza kuhusiana na strongholds, majaribu, alikuwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo zinakuwepo.
Yes. Yeah.
So unaweza kuziambia changamoto ondoka, na zikaondoka.
Yeah.
Katika ulimwengu wa kawaida na macho ya kawaida tunaona changamoto haziwezekaniki. Yes, kwa sababu huo ni ulimwengu mwingine kabisa tofauti na ulimwengu wa kiroho.
Yeah.
So tunapokuwa katika ulimwengu wetu, kama hicho ambacho umekisema, tunazungumza, tuna release nguvu iliyoko ndani yetu, na kwa sababu imani tunayo, ile imani inatenda kazi ya kuhamisha vile ambavyo tunaviona ambavyo haviwezekaniki.
Yeah. Yeah.
Yes, yeah. So that's why anasema katika Wafilipi, Paulo anasema ya kwamba katika jambo lolote msijisumbue katika jambo lolote isipokuwa katika kuomba.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu katika maombi tuna release nguvu ambayo inaweza ikatenda kazi ya kuhamisha vile ambavyo tunaona haviwezi kuhamishika, ama ya kufanya vitu ambavyo havionekaniki vikaumbika katika ulimwengu wa kawaida.
Yeah. Yeah. Na hiyo kwenye hiyo Paulo tunanikumbusha kwamba kumbe ukitaka kujua hauna imani, moja ya matendo utakayoyafanya ni kujisumbua.
Ni kujisumbua.
Yes. Watu ambao kuhangaika.
Kuhangaika.
Unaona? Kwa sababu tukirudi tena, mimi naipenda ile Marko, tunakurudisha pale. Tena katika ile Marko, tunaona Mungu Yesu anawaambia wanafunzi kwamba hivi, enyi kwa nini hamna imani?
It's good, it's fine.
Kumbe tunajifunza kuna kiwango cha imani kinaitwa imani isiyokuwepo.
Kabisa.
Kwamba hawakuwa na imani yoyote. Na ndio maana katika scenario ile ambayo Yesu alikuwa anawaelezea wanafunzi wake kuhusu kusamehe, wakamwambia, e Mungu, e Bwana, tuongezee imani.
Yoyote.
Alafu akawaangalia akawaambia, mnasema niongezee imani, hamna imani, kwa sababu kama mngekuwa nayo hata punje ya haradani.
Hamna imani. Ya haradali.
Ina maana kuna kiwango kinaitwa kiwango cha imani isiyokuwepo. Na ukitaka kujua kama upo katika hiko kiwango cha ambacho huna imani, ni kuwa mtu wa kujihangaisha.
Kabisa. Ehe.
Yes, mtu ambaye unajihangaisha na mambo.
Kujihangaisha, yes.
Kimetokea kitu, Paulo anasema msijisumbue, bali kwa kusali na kuomba na kushukuru.
Na kuomba. Wow.
Alafu anaendelea kusema hivi, na haja zenu na zijulikane kwa Mungu.
Zijulikane. Wow.
Ina maana katikati, kwa nini tunajisumbua? Kwa sababu tupo katika changamoto zinazotusumbua ndani yetu. Lakini katika hizo changamoto, katika hiyo misiba, katika hiyo milio, tunatakiwa kumpatia Mungu hizo haja zetu.
Kabisa.
Tukishampatia, next step ni kumshukuru. You see, lakini wengi hatuna huo utaratibu wa kumshukuru Mungu na kumpa haja, na badala yake tunatafuta watu ambao tunawaona, kina mjomba, kina shangazi, kina baba mdogo, ambao tunaona hawa tunaona maybe wanaweza wakatusaidia, lakini Mungu anasema kwamba no, embu leteni hizo haja zenu kwangu mimi, leteni hizo shida zenu kwangu mimi, alafu mkishanipa hizo shida zenu na haja zenu mnishukuru, hata kama bado sijatenda, nishukuruni.
Yes. Kabisa. Kina mjomba, kina shangazi. Yeah. Yeah. Mshukuruni.
Yes.
Wow. This is very powerful.